Wakati mwingine unasafiri unakwenda unakutana na jiwe. Ukikutana na jiwe, using'ang'anie kupasua jiwe. Rudi hatua moja nyuma, nenda kushoto au kulia, lipishe jiwe, unaendelea mbele. Ukirudi hatua moja haimaanishi umeamua kuacha safari, unatafuta njia nzuri ya kuendelea na safari. Wanahabari wenzangu, mnanielewa? Shida yenu mnacheka. Haya majina yana shida. Lakini ujumbe wangu mmeuelewa. Nachotaka tuaminiane. Siku moja kakangu Balile alinipigia siku moja usiku, tukagombana sana juzi hapa. Nikamwambia Balile tuaminiane. Ananiambia waziri mambo hayaendi. Nikamwambia tuaminiane. Mwisho nikamuuliza Balile, nina muda gani? Ananiambia lakini kweli. Nikamwambia basi tupeane muda tuaminiane. Nimekuja kuwaomba wanahabari tuaminiane. Mimi mwenzenu digrii yangu ya kwanza ni ya uandishi wa habari. Kwa hiyo mimi mwanahabari, mimi mwenzenu, tuaminiane. Nia njema, lakini ukikutana na jiwe
Rudi nyuma.
usigeuke, ila rudi nyuma kidogo, halafu nenda pembeni, endelea na safari. Jiwe litashughulika na Mwenyezi Mungu baadaye, kwa sababu inawezekana likayeyuka, likazama, ikafanyaje. Kwa mimi naombeni tuaminiane, na hichi ninachokieleza ndicho kipo kwenye moyo wa Mheshimiwa Rais Samia, na ndicho alichonituma kuja kukisema, na huu ndio mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Tufanye kazi pamoja. Na baada ya hapa tumezielekeza na taasisi zilizokuwa zina sita kutoa matangazo, kulipa madeni, kuanzia sasa waanze kulipa na kutoa matangazo kwa wanahabari. Wanahabari ni sehemu ya serikali, wanafanya kazi nzuri, hatuna sababu ya kubaguana.